Hujaachaga tu kudeka. Mimi naye kwa kudeka.
Hata sideki. Ila huku kudangadanga kumenitokea puani mwenzio.
Unataka kuniambia mwaka huu umewezewa ugonjwa gani?
Ni bora hata lingekuwa gonjwa kuliko nilichofanyiwa. Nilikutana na Duli jana ba. Tukala, tukanywa bia mpaka naziangalia hivi. Unajua ukishakula cha mtu kulipa lazima. Akanichukua nikaenda naye kwake. Shughuli niliyokutana nayo. Na kumbe jamani, mende makazi yake chooni.
Kuna muda siamini kama umeniacha peke yangu. Nahisi kama upo safarini na utarudi. Nakukumbuka sana. Nakumbuka sana ule ucheshi wako.
Mimi nilikwambia situmii pilipili. Usicheke ukaliona zuri. Nilikwambia kabisa mimi situmii pilipili. Sio unacheka. Ule utani sio utani mzuri. Lakini wewe katika uji ulichokifanya sasa, umeniwekea pilipili tena sio za kawaida. Pilipili mbuzi, pilipili manga, pilipili mangu, pilipili mchina, pilipili. Yaani ikafika kipindi mpaka mimi nikajisikia kero. Sasa mke wangu sisi tunafanya utani lakini mimi si.
Nilikuzoea. Sitachoka kukuombea siku zote za maisha yangu. Pumzike salama mme wangu.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Shikamoo mama.
Marhaba. Za kupendeza.
Ni kawaida yangu.
Hivi wenyewe wasichana sasa ndio mnaona mmependeza, lakini zamani mambo haya wala hamna hivi. Haya, na hivyo vikuku navyo
Mama, si ni urembo tu.
ni urembo. Yaani nyinyi wasichana sasa hivi ndio mnaona ni urembo, lakini huu sio urembo. Waanzilishi waliokuwa wanavaa hivi vikuku walikuwa wana maana yao.
Hiyo jamii yenu hiyo iache nichukulia hivyo hivyo.
Vikuku.
Kwanza mama, mimi ningekuwa hata nina miguu minne ningetinga vikuku miguu yote. Unauliza tena?
Mama yangu sasa hivi hamna watoto jamani, kuna watu wazima.
Hamna kweli.
Haya, kwa heri.
Hali na wewe.
Mama yangu, najuta kuuliza.
Wewe bana, uliaga hapa unaenda zako mjini kutafuta maisha. Na kauli yako ulisema mimi naenda zangu mjini kutafuta maisha, sitarudi sasa hivi mpaka mambo yangu yawe sawa. Lakini ghafla na kuona umerudi. Vipi?
Ni kweli mimi nilisema sitorudi, lakini nimerudi kumpa pole Munira kwa haya matatizo aliyokutana nayo. Najua utapata maumivu makali sana kwa kufiwa na mumewe.
Sawa sawa.
Najua utapitia kipindi kigumu sana kwenye moyo wake. Ndio maana nikasema kurudi hapa kumpa pole.
Basi kama umefanya hivi ndio ubinadamu unavyotakiwa, kuja kumpa pole mwenzio pale anapofika na matatizo. Kwa hiyo ninakushukuru sana pale mnapokumbukana kwenye matatizo. Karibu sana.
Mimi nashukuru, lakini mbona mama ndogo simuoni hapa?
Hapa mamako mdogo bwana kitambo tu ameshaachwa. Yaani nimemwacha, nimempa talaka. Kitambo tu.
Mimi bwana niliuliza.
Ameachwa. Nimemwacha.
Basi sawa, mimi naenda kupumzika ndani.
Kitambo. Haya bwana. Asante.
Mimi siwezi kwenda Kibonde Maji.
Wewe sikiliza. Hizo mitikasi ambazo unakuja kuniletea mimi hapa, unakuwa unazingua.
Usiniletee nuksi getoni kwangu. Nadhani umenielewa vizuri. Wewe cha kufanya kutoke. Tusalibiane siku.
Hivyo hivyo lianza, ulijua nani atakuja kulimaliza?
Wewe vipi? Sitaki sasa.
Utaki kivipi? Yaani umenichezea, umeshanilainisha, yaani hapa nilipo sasa mpaka sijielewi. Alafu niache tu nivae nguo zangu nitoke. We baba.
Mimi sitaki sasa. Sitaki.
Utaki kwani?
Sikiza nikwambie. Isha kuwa serious. Mimi sio mkandarasi tafadhali. Habari hizo hapo unazoniletea mimi, yani tofauti sitaki kabisa, yani sitaki. Mimi bwana usinipe dhambi bwana. Sawa? Sitaki.
We, unasemaje? Unasemaje? Hivi kwa akili zako kabisa eti sitaki, unaongea kabisa mwanamume mzima. Yaani umenichezea, umenishikashika. Afu niondoke tu kirahisi rahisi. Kakwambia na wewe, yaani usitake ukanichanganya hapa nilipo.
Isha sikia. Wewe una akili timamu na unaelewa. Unaelewa kabisa, ukaambiwa Kiswahili kinaeleweka. Mimi sio mkandarasi. Mimi sio mkandarasi. Sawa?
Hata kama ukijua hivyo, si tungeanzana toka kule, tunafika hapa tunaanza kusema sema wewe.
Ah, sasa uliniambia mimi najua kama wewe ndio mchezo wako hivi.
Nikwambia nini usiulize, si ulize, ulize kabisa. We, baba usitaki kunivuruga akili. Asa wewe sasa kaa hivyo, mimi ndo nafanya na maliza mwenyewe.
Ah, Isha.
Eh, Isha nini? Kaa hivyo hivyo. Niachie bwana.
Wewe sikiliza.
Niachie.
Samahani mama. Samahani sana. Najua nitakuwa nimekupoteza muda wako. Lakini naomba unisikilize, hata unipe saa hizi masaa mawili tu mimi.
Nyola, samahani, sina muda wa kuongea na wewe.
Lakini huko unapokwenda sipo. Wewe ulikuwa unaelekea huko. Yaani muda wote kufanya subira, lakini mtoto bado tu kufanya ubishi. Mungu, jaribu basi angalau kufungua mlango tu. Huyu mtoto kupata kunisikiliza mimi. Moyoni naumia.
Halo. Ah, umeshuka kwa Makibonge? Sasa sikia. Huo upande ulioshuka, njoo mbele magari yanapoelekea utakuta bajaji. Eh, ukipanda kwenye bajaji mwambie akushushe kwa Mpalange. Aha. Ukishashuka kwa Mpalange chukua bodaboda mwambie akulete mtaa wa Suna. Okay, poa.
Akio, basi shoga yangu. Kujifanya kote kule ubonge wake yule hana nguvu yoyote shoga yangu. Asikae akakutisha mama akakunyima amani. Ukaogopa kumsaga kumchapa kwa sababu ukaona sijui atakupiga sio atakufanyaje. Alikuwa kubadilisha yule. Kwa kubadilisha. Ndio maana nimesikia kampigia simu. Sasa kumbe hapa kila siku zinaitonga mara mbili. Nyeupe, mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, yani
Na hili janga haogopi.
haogope nini?
Hata kama kudanga na danga, lakini si kwa hali hii. Aka babu.
Sio kwa kambale.
Aka.
Ana mchezo mchafu sana.
Hey! Kwa Mpalange Suna.
Kwanza kusema shukrani kwa kuja hapa, moyo wangu bado unakuhitaji. Moyo wangu bado unasema ukweli kwako. Moyo huu muda mwingine kupata maumivu. Bado nahitaji kuwa na wewe. Bado nahitaji kuwa mke wangu tu.
Samahani Nyola, kwa sasa nikisema nimkaribishe mwanaume yoyote maishani mwangu nitakuwa muongo, maana bado namkumbuka sana marehemu mume wangu.
Najua yote haya, lakini hakuna jambo lililoko halina mwisho. Najua maumivu mangapi ambayo wewe unayapata kwa sasa, lakini mimi huyu nataka nikufanye wewe huwa na furaha. Nilikuwa usiku mchana nikiona nikiweweseka kwa ajili yako, nilikuwa nikiomba upate kuachika, lakini Mungu huyu huyu kufanya wepesi wake. Nakupenda sana mwenyewe, naomba huwe mke wangu, bado nahitaji kuwa na wewe. Moyo husema ukweli, hata macho yangu haya huwa huzungumza ukweli mtupu. Nakupenda, nahitaji huwe mke wangu.
Hivi kwa nini hujiamini? Hivi unataka nikwambie nini ili ujue kwamba mimi Chiboy nakupenda? Na siku zote mapenzi si maneno. Hebu nipe nafasi nikudhihirishie kwa vitendo. Nakupenda sana Zuu, na nakuahidi kama utanikubalia basi wewe kwangu utacheza peke yako.
Jamani, wanaume nyinyi ni waongo sana. Shuba, wewe na jamaa zako wasiojua mtaani nani? Au wataka kunifanya mimi kwa fiesta?
Mimi siko hivyo. Kumbuka kwamba wale mimi ni machali zangu tu. Ni marafiki zangu ambao tunashirikiana katika kutafuta pesa. Lakini sishirikiane nayo katika michezo hiyo. Sijui umenielewa.
Eti eh? Lakini halmashauri ya kichwa changu haiko tayari kukuelewa.
Natamani ningekufahamu mapema. Umenifanya niwe na furaha siku zote. Nakupenda sana.
Yaani unavyoongea hivi unanifanya nione aibu. Yaani mtoto umependeza. Yaani kama Mungu niseme nimekupendelea, yaani umebuka uzuri tu.
Na kuahidi siku zote nitakufanya uwe na furaha na nitakupa kila kitu.
Na mimi nakuahidi tu, sitokuruhusu machozi yatoke machoni mwako. Yaani lazima nikupose.
Kweli.
Haki ya Mungu lazima nikuweke ndani. Yaani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli. Yaani naona kama ni ndoto. Yaani kuwa na wewe naona kama ndoto.
Jamani.
Rangi chokleti, binti wa Kiafrika, hakika umeumbika. Naona vikuku tena viwili, cha kike na cha kiume. Ah, naitwa Duli almaarufu Kambale, ni mfugaji mzuri sana wa vikuku. Naomba nikabidhi na hivi nikutunzie.
Nimekubali wito wako kwa sababu unajiheshimu. Kumbe ni muonekano tu. Sasa nikwambie, nenda kaambie nao wapuuzi wenzako. Sio kila anayevaa kikuku Ana maana hiyo mnaofikiria. Huu ni urembo tu.
Ah, Malkia, hata mimi sikumaanisha hivyo. Nina maana nzuri tu.
Umeniboa.
Samahani kwa hilo. Ila na imani umenielewa. Malkia.
Unajua muda mrefu tu baba ulikuwa ukinisihi.
Ndio.
Nilikuwa ukinilazimisha mimi kuniomba, yani kwamba nihoe. Sasa mimi nimekaa nikasukuti, nikasema kwa nini mimi sifanye hivyo? Mimi nataka kuoa baba.
Unataka kuoa. Kwa hilo umefanya jambo la ungwana, jambo zuri sana. Ndio jambo linalotakiwa la mtoto wa mtu katika malezi bora ya Kiislamu na kukumbuka fadhila ya mzazi na kutimiza ahadi za dini zinavyotaka. Unafanya vizuri sana.
Na huyo mwanamke mwenyewe niliyomuona, wewe unanijua vizuri tu. Na nakaa katika hiki kijiji. Yaani mimi nataka unipelekee posa kwa kina Munira.
Kwa Munira,
Yaani ni mwanamke nampenda. Sasa mbona unageuka huku?
kama ndio barua nataka ipelekwe kwa huyo Munira, mimi sipeleki.
Sasa hapo tatizo ni nini hapo?
Nasema hivi, matatizo yote ya kumwacha mke wangu, huyo marehemu mumewe ndo aliokuwa amesababisha hayo. Huko mimi sipeleki barua, tafuta mtu mwingine yote.
Kama matatizo liko na mume.
Nasema ukitaka kurudia jambo hilo, ukitaka kuniuzi mimi, rudia tu, sipeleki.
Sasa mbona unaondoka tena? Yaani mtu kufanya kung'aka. Yaani mimi kutaka kuoa yeye anang'aka.
Oya mwanangu Zaki.
Oya.
Nimewavutia washikaji wote waya. Hakuna anayepatikana. Sasa sijui tunafanyaje.
Sikia. Sisi tuna vyura hapa. Afu wao wana ghetto. Sisi kama vipi tuanzishe show? Wakitukutia kati fresh tunawaachia na wenyewe wanapita.
Da. Unajua Chiunda mwenye geto pia hayupo.
Sasa hili neno. Lakini akijaribika kitu. Sisi kama kawaida tukaze na mikazo yetu tunaendelea. Chunda safi tu. Akitukuta tutamwachia achua atalala nao. Lakini naye pia akichelewa, tunachukua funguo. Tunaonyesha tulipoikuta, tunaloki, tunacheza. Show. Ulimbo.
Ulimbo. Shanasa hivyo. Oya sasa sikia. Wewe anza na bonge, mimi naanza na chembamba chembamba hichi.
Kwa umeona Wazaki na Kibonge tunaendana.
Mnaendana. Tukimaliza hapo mimi ndo namalizia kwa Chibonge.
Au sio? Show basi mapema.
Na bado kila tukutana shughuli ndio inaendelea. Wewe unajifanya dume jike kumtangazia mimi malaya. Malaya amemkuta mama babako mzazi. Nyoo mbwe. Kasoro mkia una.
Unajua washikaji mnazingua, unajua. Yaani mnazingua kinoma noma yani.
Vipi?
Mimi nilishawaambia kwamba sitaki mtu apite uani kwenye geto langu. Cha kushangaza jana usiku nafungua chumba. Chumba chote kinanuka kama chora. Alafu kilichoniuma zaidi, mashuka yangu mmeacha mizigo ya maana tu. Yaani leo imeniuma kishenzi yani. Na kama jana ningewapata, maana nilivyokuwa nawatafuta ningewapata jana, tungeongea mengine washikaji. Yaani remind kishenzi yani.
Unajua nini Chiu? Sikia mwanangu nikuchane. Mimi jana nilitoka mapema sana na chula yangu. Mapema mno. Nikamwacha mchizi Kambale. Na moyo unamjua mshikaji wetu michezo yake mwanangu. Kashaharibu sasa. Sema nini? Wewe usiwaze mwanangu. Cool down. Mimi nitamchimbukia. Nitamchimbukia, najua pa kumpata wapi. Nitamchana. Atanunua mashuka mapya na ya fresh juu mwanangu. Wewe usiwaze. Umesikia Chiu?
Nazingua kishenzi yani. Mwambie mshikaji bwana. Remind kishenzi ni swala. Acha mimi niondoke.
Chiu. Chiu. Ize mwanangu.
Poa, acha niondoke.
Kambale bwana. Ona sasa.
Sio huko.
Kwani wewe ulisema kifundo kipi cha nguo?
Kwa chini kidogo.
Yaani na wewe unazidi kudeka. Yaani unadeka kama mtoto.
Unaniumiza.
Pole basi, acha kudeka tu.
Taratibu.
Usijali. Kwa ni hodari. Tena fundi wa mafundi. Ilibakia kidogo tu niombe po. Mama, punguza spidi. Utaniua. Unakuwa kafe ni mbovu.
Oi Duli. Mimi nena nibidi wa kwanza kuomba po. Maana ongezi dakika 5 tu ningekata moto. Sijaikutana na shida kibabe kama toka nizaliwe. Yaani ni mambo maji.
Ulimbo.
Oi. Ngoja nikamsikilize. Oi, oi. Niambie.
Sasa mwanangu umefanya nini?
Oi, na kitu ndani. Vonga.
Ah. Cha mchana mchana mzee.
Ah. Haya sasa, nipange.
Oh, sasa sikia, mambo asiwe mengi. Nipe collab basi na mimi chachue.
Ah. Show za kikubwa hizi. Sio pigo zako.
Kandarasi au vipi?
Haya, niambie mwanangu.
Oya. Chiu mwanangu. Kanichimbukia geto. Sio poa na foka kinoma mwanangu. Situation iliyotokea juzi. Hajapenda hata kidogo mwanangu.
Sawa.
Sikiliza. Tufanye mazingira mango tununulie mambo yake mwanangu. Shuka nini hata na ya fresh mwanangu.
Poa, sio mbaya. Si unajua ajali kazini.
Au sio?
Mtoto mwenyewe hajazoea yule.
Poa sasa. Uendelea mwanangu na shughuli zako za kimsingi.
Poa bwana.
Mimi ngoja niingie zangu maskani.
Fresh.
Tutakuja?
Ah. Lazima nitokee. Siku na cha jioni. Sasa mara tatu.
Ulimbo.
Vimenasa.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Mambo vipi?
Fresh bro.
Ni bro wako. Mama yako na baba yangu wanajuana. Sikia, mbona kodi ngeni vipi? Afu elia hizi hapa umekatiza kwa wachizi boti inakuwa vipi?
Ah, mimi mgeni hapa bro.
Mgeni una kamba mguuni we kuku. Naomba kitabu.
Tabu. Mimi sisomi bro.
Chomoa buku chap kisela au mpaka tukufokoe.
Hamna bro, natoa.
Mimi sio bro wako. Ni bro wako nanijua mama yako na mimi wana undugu.
Boy. Sikia call. Kwa dakika hizi 5. Nisikuone zieli hata siku moja. Kuanzia leo. Dakika 5 nimesemaje? Uchekeche. Nikikuona ile hizi hapa hizi, naishi na wewe. Sheria.
Sawa bro.
Sijasema sawa. Nimesema sheria.
Sheria.
Ula ula msamba mbele ya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Nisikukute.
Sikia Duli, mi Misa nimeazima simu, tutaonana kesho.
Kachuzeni.
Pambe zangu. Yule kaka mimi kanivutia.
Si umfuate tu ukamwambie, yaani ni kukondesha moyo wako.
Ama kweli ukisema wa nini wenzao wasema nitakipata lini? Hakuna shughuli pale. Kazaliwa ufukweni, yake maji.
Wewe ulijuaje hayo?
Unaniuliza Shamini nimejuaje malkia kwa Mpalange? Mimi sihadisiwi, nathibitisha. Shafika naye kwenye uwanja wa fundi seremala. Hakuna chochote kilichotokea. Anataka twende Kibonde Maji. Nikamwambia tupite barabara ya vumbi. Pambe zangu aligoma. Akaanza kulia huku na kuniomba msamaha.
Hey! Kwa Mpalange Suna.
Ndio kwetu na mimi ndo malikia wao.
Kaka, mtu mwenyewe ndio huyu huyu. Huyu hapa.
Vipi brother, tunaenda?
Unaenda wapi? Wewe unamjua huyo?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu? Una mazingira yake gani?
Sina mazingira yote.
Unasemaje? Nakudai chenchi yangu, naomba utoe hela yangu kaka. Dili naye leo atoe hela yangu.
Chenchi wewe. Sikiliza, Huyu anadai chenchi yoyote.
Tena usinyoshe kidole. Ndio huyo huyo hajabadilika.
Huyu tumelala shilingi 3000. Alafu mwisho wa safari anange shilingi 2000. Sasa hivi anadai chenchi. Hivi brother, yani wewe fikiria yani kwenye akili yako, yani akili yako ni unaweza
Usimtoke kaka yangu hana akili wewe, chizi nini wewe?
Uelewane naye shilingi kadhaa.
Unasemaje mshamba? Unasemaje Kinega? Unasemaje? Umeongea nini hapo?
Ah, mimi anadai chenchi yoyote brother.
Hakudai chenchi yote ukaona mwana uchizi huyu ana akili.
Hapana.
Ushakufanya tukio ambalo watu ushawahi kusikia wauni wanateka watu raia.
Nasikia.
Mbona umemletea huyu manguluwanja afu umemletea pigo za ajabu. Umemchukulia udemu, umemchukulia uchiki, si ndio?
Hamna brother.
So hamna, sina kuuliza umemchukulia udemu, umemchukulia baridi au sio? Niangalie kwanza usoni, unaongea na mimi unaniangalia usoni.
Na ila mimi anadai chenchi yoyote.
Hakudai chenchi kivipi? Ulimpeleka wapi?
Alikuwa anaenda nani?
Naongea na wewe, ongea vizuri. Ulimpeleka wapi?
Alikuwa anaenda nani?
Alikuwa anaenda wapi? Simama juu kwanza, simama. Unaongea na mimi hapo umekaa. Wewe unaongea na mimi umekaa. Wewe unanijua mimi vizuri. Unaongea na mimi umekaa. Angalia hii sura, niangalie hapa usoni, angalia hapa. Oya, hii sura ya baba minuno 5000 cheko la buku. Nyi wa shamba tuchekagi na nyinyi wa shamba. Kishanta mpe lake chapo.
Ah, mimi anadai chenchi yoyote brother.
Unasemaje? Una mazingira yote?
Unaona mazao unanitoa mimi akili. Unanitoa akili. Sogea, sogea. Unanitoa mimi akili. Unanitoa mimi akili. Unanitoa mimi akili. Tulia. Wewe mimi ninapokuwa naongea unanyamaza, unakaa kimya. Kishanta. Mimi naongea na unaongea. Mimi naongea afu na unaongea. Eh? Unachukulia baridi. Sikiliza mboi. Mpe lake.
Toa hela hizo.
Mimi anadai chenchi.
Mpe lake, unakwambia mpe lake, unampa lake. Simama juu, simama. Simama.
Mimi anadai chenchi brother.
Wewe. Wewe.
Toa hela.
Wewe mimi siongei sana. Simama. Nyosha mikono juu. Wewe nitakupa salalo, ushe kupigwa bao wewe. Nikikupiga mimi nakuua. Kishanta, tulia hivyo hivyo. Unafokolewa kusafi na shege. Unamshikilia kwa sababu huyu chiki, mtoto wa kike uongo. Boda boda ndo nakupigia inakupeleka lesi. Mchawi hesabu, si ndio? Oya wewe, sisi tunaishi na nyinyi mnapotaka. Kishanta.
Hapo safi tu hapo shega. Wewe kolo nini unachukulia poa?
Hela unatoa.
Maisha yenyewe mimi naongea, mimi nikiwa naongea usiniangalie. Usiniangalie kishanta. Wewe si nakufokoa hapo unachukulia baridi shika. Kamata ugaigai unapoonyesha ugaigai nyota wadogo. Shika. Shika. Geuka. Geuka. Geuka hivi, geuka huko, geuka huko. Nakwambia geuka na geuka. Kishanta. Wewe nakufokoa kishanta. Tulia. Wewe mimi naitwa nani ngoma nago bendera chuma mlingoti chuma kaa chini. Kaa chini. Simama. Simama juu. Kaa chini. Simama juu, simama. Simama. Nakwambia simama, unasimama. Simama juu, simama. Wewe chekeche. Potea, toka, ondoka.
Na wapi na boya nzio mbwa wewe.
Kishanta wewe. Hapo sio nzio tufagili mtu wote. Chekecha hivi.
Na siku nyingine tunatoboa pikipiki.
Shamba wewe. Kaa mbali hizi elia mbovu hizi.
Mtoto mzuri, sura ya mama, umejaliwa kichizi yani na mtoto. Alafu nikitazama naona kimzigo fulani hivi cha uchokozi nini. Kuna watu wanafaidi kudadadeki.
Kuwa nayo faidi.
Yaani mimi ndo nikue.
Wewe.
Hizo saa za labu hizo. Anyways, sikia. Mimi ninachotaka nijitupie hapo kwako. Alafu nataka uone kama ni mtoto au vipi. Unasemaje?
Yaani mimi nitoke na kindagete kama wewe ambaye ndo kwanza unajifunza mapenzi. Wimbo wako A mpaka U, ukiambiwa alfabeti hapo zaidi kurudi nyuma huwezi.
Aha. Kumbe ndo michezo yenu eh. Wote mpo sare sare. Sawa. Nimekuelewa.
Kacheze na watoto wenzio.
Freshi. Imepenya.
Yaani nikikutazama wewe sipate jibu kabisa. Yaani jinsi ulivyo wewe na mambo ambayo unanifanyia mimi ni tofauti kabisa. Yaani wewe katika wanawake ni kusema mwanamke mpumbavu kabisa.
Mbona sikuelewi? Kwani nimekukosea nini?
Mimi katika maisha yangu nilishazoea kupita mlango wa mbele. Leo hii wewe kunipitisha mimi mlango wa store. Wakati hapo hapo unajua kazi ya mlango wa store ni kutolea mizigo. Kwa nini lakini? Kwa nini kunifanya mimi kunifanyia mazaku kama haya? Yaani mara kwanza nilijua wewe ni mwanamke mwenye busara zake. Yaani nilijua wewe ni mwanamke mwenye kujiheshimu. Kumbe hamna kitu kabisa. Yaani wewe na shetani hamuna tofauti. Kwa hiki kitendo wewe ulichonifanyia mimi, mimi tena basi. Hata kuhoa kwenyewe huko mimi nimegahiri tu. Mimi siwezi kukuhoa wewe. Hapo nguo zako kuondoka.
Naomba nisamehe. Nisamehe. Mimi mwenyewe sijapenda kufanya hivyo. Nimejikuta tu nafanya. Nisamehe.
Mimi siwezi kudanganya moyo.
Jamani, shemu yake mimi wewe.
Vipi?
Nimekumisije?
Mzima?
Mzima shemeji yangu, sio wewe. Maana sasa hivi umetususa. Au ndio ushapata kichula kingine shogangu umemtelekeza.
Hamna bwana, jao shoga yako. Vipi lakini uonekani, nani kakufungia?
Nani atakayenifungia mimi na hivi nilivyopauka? Hem, kwanza naomba buku. Maana nina njaa tayari.
Siko poa mwanangu, miamala haijasoma. Ila jioni timba magetoni nitakutoa.
Aya poa, nitamwambia Malkia basi tuje.
Uchawi huo, njoo peke yako.
Mwenzio mimi naogopa kupigwa.
Atajuaje?
Aya, utakuwa mida saa ngapi uko magetoni?
Mishale ya saa 4 usiku.
Saa 4 Duli.
Unaogopa nini? Hata kudoro utadoro tu.
Duli una hatari wewe.
Ah, kawaida tu. Nataka niwe mganga. Poa basi baadaye.
Baba, mimi naomba tu ukasitishe. Yaani kama kuoa mimi basi.
Unasemaje?
Mimi siwezi tena kuoa.
Kwa vipi huwezi kuoa wakati wewe ndio uliokuja kuniambia kwamba nilipeleke taarifa kule na nishawaandaa wazee wenzangu kule. Kesho kutwa nilikuwa nataka nipeleke huo mzigo. Leo wewe mlengwa unasema ishakuwa basi. Haya, wale wazee mimi nitaenda kuwaambiaje?
Mimi yule mwanamke nilikuwa nikikutana naye, nilishazoea kupita mlango wa mbele. Leo hii yeye anadiriki mimi kunifungulia mlango wa store.
Unasema?
Yule mwanamke mimi alikuwa akinifungulia mlango wa store, wakati anajua kazi ya mlango wa store kazi yake ni nini.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kama sababu ni hizo basi mimi naenda kusitisha.
Wewe nenda kawaambie kama masuala ya pesa acha.
Naenda kusitisha hizo taarifa. Haya.
Mimi siwezi.
Naenda kusitisha.
Ila mimi nitatoka tu mara moja na kwenda hapo juu.
Haya.
Nilichosimuliwa na nilichokithibitisha ni zaidi ya nilichosimuliwa. Nimezunguka mikoa mingi sana, ila sijawahi kufika Kilimanjaro. Hongera Duli kwa kunipandisha mlima huu.
Hongera kwako pia. Umejitahidi. Tumeanza safari pamoja na tumemaliza pamoja. Wengi huwa wanaishia njiani, hasa wenye mwili kama wewe.
Mmekalili kuwa kila mwanamke mnene ni mvivu, lakini si kweli. Niseme tu asante Duli kwa kunifurahisha. Raha niliyoipata leo sijawahi kuipata toka nizaliwe.
Usijali Shemela, nimezaliwa kwa ajili ya kuwafurahisha wanawake.
Kumbe ndio maana Malkia hakuachi. Tuwekeane zamu tu.
Shikamoo baba.
Unamwamkia nani shikamoo hizo? Eti shikamoo baba. Wewe una heshima sana. Unaleta mambo machafu kabisa katika mtaa wetu. Yaani katika kijana ambao umetoka mambo kishetani kibirisi wewe. Unaenda mpaka unamharibu mwanangu. Wewe mambo ya kishetani haya. Umemfanya yule kijana ulioishi naye mara ya kwanza mume yule amekufa. Sasa hivi unataka kuniletea msiba nyumbani kwangu eh? Pumbavu mkubwa wewe, shetani wewe. Yaani sitaki hata kukusikia wewe. Sitaki hata kukuona. Unaleta ile heshima shikamo shikamo. Wewe unajua shikamo maana yake nini?
Astaghfirullah.
Mtu unataka uoga, safula safula unajua maana yake.
Wakati jambo unalifanya wewe, astaghfirullah unaijua wewe? Wewe unafanya mambo ya kishetani. Haya mambo unayofanya sio ya dini kabisa. Ni mambo gani ambayo unaendeleza? Nani kakufundisha mambo haya wewe? Haya mambo machafu nani kakufundisha? Pumbavu mkubwa, unataka kuteketeza umma wa watu wewe. Unalia bado kuna siku ya hukumu ndio utakuja kulia zaidi. Pumbavu, pita zako na uende zako huko. Unampa heshima hizo nani?
Kwani umeamua kunifanyia hivi? Ni kosa gani ambayo mimi nimekufanyia mpaka ukaamua kunifanyia kitendo cha kikatili namna hii? Hivi unajua ni maumivu gani nayasikia?
Haya ni maumivu ya kawaida tu. Taratibu utazoea.
Ndugu wangu. Yaani nimetoka nyumbani na eka eka huko mtandao sikuelewi. Yaani unanungunika ndugu wangu. Niambie kimekusibu kipi?
Hata sielewi mami. Mara kiuno, mara tumbo. Yaani taa fulani tu.
Yaani hujaachaga tu kudeka. Mimi naye kwa kudeka.
Hata sideki. Ila huku kudangadanga kumenitokea puani mwenzio.
Unataka kuniambia mwaka huu umewezewa ugonjwa gani?
Ni bora hata lingekuwa gonjwa kuliko nilichofanyiwa. Nilikutana na Duli jana baa. Tukala, tukanywa bia mpaka naziangalia hivi. Unajua ukishakula cha mtu kulipa lazima. Akanichukua nikaenda naye kwake. Shughuli niliyokutana nayo. Na kumbe jamani mende akazi yake chuoni.
Usitaki kuniambia kinachokifikiria kinywani mwangu ndio kilichotokea. Huyo Duli yeye nani? Nani yeye huyo Duli labda kwa mfano mpaka akakutingisha hivyo? Ukakaa ukapoa mtoto wa kike nani labda kwa mfano? Udugu wangu nadhani unanijua. Yaani sipozi kitu. Unanijua vizuri eh? Yaani kama friji udugu wangu pesa imekufa. Udugu wangu siliachi lipita. Yaani akufanya wewe mtoto wa kike uka nyumbani namna hiyo upoze shuti simazi mtoto wa kike mpaka ukia kwenye simu unashindwa. Au udugu wangu siliachi. Na kwa nini nakuwa kama hivyo? Yaani naomba unipe namba yake na nitamuonyesha kama na mimi mtoto wa mjini. Yeye anajikuta wa shule wa kusoma, tutamuonyesha sasa maticha wenzio wanavyomfanyia. Naomba unipe namba zake.
Malkia, mbona upo hapa?
Nimekuja kwenye utaalamu. Nimefuata raza yangu. Ah, kuna tatizo?
Malkia yuko ndani. Amekuja ghafla. Hajanipigia simu. Namba lazima. Najua halali. Akiondoka nitakupigia.
Duli, tunatuona kwenye simu.
Sikia, usimkawize. Mimi nishajiandaa kuenjoy.
Usijali. Usifanye chochote. Wewe fanya fast uondoke.
Sawa.
Umri ulionao na mambo unayoyafanya ni tofauti kabisa. Chiunda, ulikuwa ni kijana mstaarabu sana hapa mtaani. Mtaa wote wa Suna tulikuwa tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuamini. Tunataka baadaye tukupe uongozi. Leo imekuwaje? Umekuwa unatajwa kwenye midomo ya watu wewe na rafiki yako kwa mambo ya ajabu kabisa. Hamuogopi hata Mungu.
Uko sahihi mama, na unachokiongea ni cha ukweli kabisa. Lakini mama, kumbuka kwamba mimi wale ni marafiki zangu. Wanapofanya mambo yao mabaya na ya kijinga na ya kishenzi, basi mimi pia nashirikishwa.
Hivi kama ni marafiki zako, unashindwa kuongea nao badili mwenendo wao ukiwa wewe kama kaka?
Nashukuru mama, ushauri mzuri sana umenipa. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba nitajaribu kuongea nao na nina imani watabadilika.
Sijakuitia hilo. Nililokuitia hapa, Majirani zangu wamekuja kunishtakia kwamba wapangaji wangu wanaharibu jina la mtaa. Sasa hivi mtu hawezi kusema kama anakaa kwa Mpalange Suna. Jina la mtaa limekuwa kama ni nembo yao ya uhuni wao wanaofanya huko. Nafika wazi wewe ndio uliowaleta wale wapangaji. Sasa nakutuma kawaambia wale wapangaji wasitishe mara moja upumbavu wao. Nyumba yangu sio danguro. Umenisikia? Na la sivyo watashindwa, nitawaondoa. Na hasa yule kijana anaoitwa Kambale. Yule mimi sitaki hata kumuona ndani ya macho yangu. Kijana mshenzi sana yule.
Sawa mama, mimi nimekusikia na nikuhakikishie tu kwamba ujumbe umefika, nitaenda kuwaambia.
Nimemaliza, naomba maneno yangu yakafanyiwe kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Sitaki mchezo kabisa na nyumba yangu.
Naitwa Duli. Wananiita Kambale.
Upi labda ukambale gani? Okay. Sijakuja kwa mengi hapa. Umemfanyia nini rafiki yangu? Rafiki yangu Misa.
Ah, kumbe Misa.
Nisikilize. Sijakuja hapa kuangalia jinsi unavyochezesha mwili wako na kujifanya wewe mtoto wa kiume, sawa? Nilichokifuata hapa ni hela kwenda kumtibia rafiki yangu. Naomba hela nikamtibia rafiki yangu.
Mimi na Misa tulishamalizana. Na hakuna ile inatolewa kirahisi hivyo. Kama unataka hela, piga share.
Kwa shughuli ulizokuwa nazo wewe? Kwa show gani ulizokuwa nazo kenge kama wewe unajikaza eti kwa show ulizokuwa nazo? Mjaluta mpalamia ukuta mwana Isaya usokuwa na haya wewe msoko mwiko. Yaani wewe kwa show gani? Yaani nakwambia nitakuonyesha kama na mimi mtoto wa mjini. Hela utaitoa. Yaani nakwambia hivi hela utaitoa na rafiki yangu nitamtibia.
Okay, poa. Fanya basi nitoe hela. Ila siaibiwe. Usiponionyesha, nitakuonyesha.
Washikaji,
Mm.
unajua sisi tumeshakuwa watu wazima sasa, na mtu mzima siku zote ni lazima ajue kwamba wapi anapotoka na wapi anapokwenda. Imefikia stage sasa tunatakiwa tubadilike. Ikiwezekana tutafute hata wake tuoe.
Chiunda.
Sio kuwa serious bwana.
Chiwe mwanangu unazingua. Sasa ukiangalia kuna wakuoa huko. Wakuoa yuko wapi?
Yaani kitu ambacho mimi sasa najiuliza. Yaani sisi tuoe, afu achiwe tunamwachia nani sasa Chiu? Kuwa serious bwana.
Hivi mnajua tunazungumziwaje huko nje? Sisi tunaonekana ni vijana wauni, Tunaonekana tuna tabia mbaya. Na mbaya zaidi, imefikia stage kwamba sisi mpaka serikali za mitaa tunashtakiwa. Malalamiko yetu yamepelekwa serikali za mitaa. Hivi mnaona jambo zuri? Tunaonekana sisi tunauharibu mtaa kwa Mpalange Suna.
Nani kapeleka taarifa sasa?
Kwani mnafikiri watu hawatuoni?
Mambo yetu tunafanya kimya kimya.
Kambale, hakuna kitu ambacho hakijulikani. Wewe utajiona unafanya kimya, lakini kila kitu watu wanakijua. Ila mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwangu mimi nina idea. Na hii ni idea yangu mwenyewe. Na pia ninyi rafiki zangu ni lazima niwashauri. Tuachane na hizi habari. Tuachane na hizi habari kabisa. Mimi mwenzenu nimeshajitoa. Mimi nataka nioe hapa nilipo. Na ndio maamuzi niliyofikia, nataka nioe.
Unamuona nani?
Naona mnaona ajabu sana kuambia mimi nataka nioe.
Oh, atupaki unamuona nani?
Namfuatilia mtoto Zuu. Akikubali, mimi nachukua jiko naweka ndani.
Kwanza Zuu huyu jirani yangu au kuna Zuu mwingine?
Kuna Zuu ngapi hapa? Zuu wewe unamjua wewe.
Bwana we.
Kama mnaona masiara, mtakuja kuona. Tatizo ni mtoto tu mwenyewe bado hajakaa sawa. Akikubali.
Au unataka wasogezee tu watu?
Kwanza kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikisahau, ni cha msingi sana afu ni cha umuhimu. Unajua kwamba leo mother house wako aliniita nyumbani kwake. Na alichokiongea kasema tabia ya kufanya nyumba yake dangulo hataki. Hicho ndo alichonieleza. Na mbaya zaidi ikasema kwamba anasikitika kwamba toka alivyojenga ile nyumba hata siku moja hakuwahi kupelekwa serikali za mitaa kupelekewa malalamiko kuhusu nyumba yake. Lakini tangu alivyowapangisha nyinyi amekuwa ni mtu ambaye anashtakiwa kila kukicha. Na akasema ninyi nikwambie kwamba katika nyumba yake hataki dangulo.
Huyo mtu ashakuwa nuksi. Sasa sawa, yeye kanipangisha mimi, si ndio? Na kama kanipangisha, unajua mtu ukipanga nyumba bwana zake ni ya kwako kwa sababu unalipia, si ndio?
Sure, ndo hivyo hivyo.
Jinsi ya kuishi mtu huwezi kupangiwa. Sasa wewe unaniambia mimi kwa labda nisingize msichana huyu kama labda nataka kuoa, nimepata demu kazingua, si niache nachukua mwingine.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa sababu mimi kijana alafu kufanya danguro, hizo adresi anazipata vipi?
Ndio yale niliongea kwamba nyinyi mnafanya siri lakini sio siri. Sasa hivi kila mtu anafahamu. Na mbaya zaidi kwamba unafahamika wewe Kambale ndio unaongoza kuichafua nyumba yule mama. Na akakusisitizia akasema hasa ukamwambia huyo Kambale kwa sababu mimi ndio nilowapeleka pale. Sasa mimi ndio naonekana kwamba naungana na nyinyi, mimi ndio ninahatia.
Nishamuelewa bi mkubwa. Kodi yangu inakaribia kuisha. Kama sio miezi mitatu hivi, itakuwa na muda miezi miwili, umeona? Na yule mimi nishazoea kumtangulizia, nampiga kitu cha mwaka.
Ndio maana basi.
Njaa. Nitamuongezea kodi.
Mimi nafikiri nishafikisha ujumbe, mimi sina lawama tena. Kwa hiyo akasema mbadilike, kama mtaki atajua yeye mwenyewe atakachofanya. Sasa sijajua yeye mwenyewe ameamua nini, atajua yeye mwenyewe. Lakini ujumbe nishaufikisha.
Karanga hizi bwana.
Ah, mimi
Bwana harusi.
Oya.
situmiaje karanga hizo, kuleni nyinyi.
Check.
Bwana. Ulimbo.
Umenasa.
Bwana cha wapi hichi?
Darajani pale.
Eh?
Unanusa nini?
Cha leo leo au?
Ah, unanusa nini?
Ngoja kwanza babu harusi aondoke.
Unazingua mzee wangu.
Haya.
Kwa tunaitana saizi katika viambaza vya watu. Kwema.
Mama, punguza basi sauti. Unalalamika sana jirani yangu. Alafu mimi leo niko peke yangu.
Sipati kabisa usingizi. Samahani lakini unajua nimekutoa kwenye steam. Ila mwambie jamaa apunguze spidi. Si unajua nyumba za kupanga hizi.
Wewe mbona unavyoita chura zako hapa unapiga kelele tuongee? Kila mtu na starehe yake baba, upo eh? Kwanza mimi ninapojisikia raha sauti yangu inatoka tu automatically. Usiku mwema. Kapambane na hali yako. Kenge.
Sielewi hata kidogo yani. Na vipengele kinoma mwanangu. Sema nini? Simu yako sina credit hiyo?
Na SMS tu mwanangu.
Ah, fresh niazime. Mazingira zima niweke sawa hapa.
Chezesha.
Ah. Oh, mwamala mwanangu umesoma.
Mwamala?
Afu mwanangu kumbe leo upo vizuri mwanangu, afu nashindwa hata kunipanga mwanangu. Tufanye mazingira ya chura mwanangu, mzigo mwanangu hapa. Eh. Simu.
Nani?
Na.
Hebu lete. Hello? Niambie malavu. Hamna. SMS imeingia, tunataka nikupigie na wewe ndo ukapiga. Asante, nimeiona. Baadaye. Haya, poa basi nitakucheki. Love you. I say.
Oya. Ngoja kwanza. Huu nao huyu wa Timpambe au?
Ulimbo.
Ah, kanasa. Kwa mwanangu umekula timu nzima wana. Sema nini? Sema kuna kitu mimi nimeshakisoma. Odem kaelewa show. Mpaka anatoa tuzo. Ah, we.
Unajua nini mzee baba? Udemu alikuwa ananishobokea. Nikasema udemu vipi? Baadaye nikahisi udemu kashapewa wasifu wangu. Nikasema ngoja nifanye kweli. Umeona bwana? Nikamwita demu akaja. Sasa nikasema kwa vile kashapewa wasifu, ngoja nifanye kitu. Nikamwita. Akaja. Alipofika tu nikaenda kisima cha chumvi. Nikavuta mpaka kikakauka. Nikaona bado. Ngoja nianze shughuli za kiserikali.
Yeah.
Nikatengeneza barabara za mwendo kasi mpaka jiji likawa safi. Nikasema sasa ngoja nimzirishie kwa mimi ni mkandarasi.
Ndio, ndio.
Baba, nasikia waduli, mimi sikuachi. Kama vipi tutuweke zamu na malikia.
Na malikia zamu.
Nikajiproud kidogo mzee baba. Kaambia, si unajua tena mimi ndo kawaida yangu kwa ridhisha wanawake. Baba, sasa hiyo 50 hiyo. Nilikuwa nimelala hapa. Nikasijisikia nini niko vibaya tu akapiga simu. Sasa huyu vipi ananisumbua? Nikamwambia mimi siko vizuri. Duli tatizo nini? Nikamwambia nadaiwa hela umeme, nadaiwa na maji. Akaambia subiri nakupigia. Subiri nakupigia, mimi nikakata simu nikalala zangu. Wewe umetimba nakupa simu? Matokeo ndo hayo, nashangaa tu. Wakati mimi nilikuwa namtania tu.
Kwa hiyo mwanangu 50, 50 kimasela masela 50.
Oh.
Kabale. Sasa sikiza mskari wangu nikupange. Wewe fanya hivi. Piga chini yote. Alafu mpe namba 1. Ah, usicheke, unajua usicheke. Oya. Mimi nakupangilia unajua usicheke, unajua usifikirie poa.
Poa poa.
Mimi nakukubali mzee wa mipango wewe.
Sasa hapo yenyewe hapa 20 ya kwangu.
Ah, wewe umesema tufanye utaratibu wa chura. Sasa hivi tulikuwa tunalalamika tufanye utaratibu wa chura. Sasa unaleta tamaa hizo.
Basi fresh, haina namna sasa nafikiri kwa. Fanya hivyo hii.
Poa poa.
Mama, sisi kama wapangaji wako ujumbe wako tuliupata na tukaupokea vizuri, lakini mbona tulijirekebisha?
Hamjirekebisha. Kama mngejirekebisha nisingeitwa serikali za mtaa. Nashangaa nyumba yangu mwenyewe ni tese.
Tunakiri kuwa sisi ni wakosefu, lakini tunaomba tupatie nafasi ya mwisho. Tajirekebisha tu mama yetu.
Yaani hamjanishawishi. Hamjanishawishi kwa kitu chochote kile. Mnaongea kama binadamu hapa, lakini mambo yenu yote yako nje huko.
Bi mkubwa. Samahani, na kama wenzangu walivyotangulia kusema, ujumbe tumeupata na tumeufanyia kazi. Lakini hao ni majirani tu. Unajua majirani wakishakuchukia ni ngumu sana kukuelewa. Hata ukatenda jema, wao wanaona tu ni baya. Alafu sasa kwa mfano uliposema hivyo kuwa tuhame ni sawa kwa sababu nyumba ni yako. Lakini haututendei haki kwa sababu sisi ni binadamu, si wanyama. Huwezi tu kuja mara moja tu ukasema hameni tunarudishia kodi muame. Kwa mfano mimi nimebakisha kodi ya miezi miwili. Sasa wapi mimi nitaenda kupata nyumba kwa kodi ya miezi miwili? Inakuwa unatupa kwanza notice, unatupa muda sisi kutafuta nyumba.
Hapa pote hapana nyumba za wapangaji, ni hii yangu tu. Tena hasa wewe, yani wewe shetani mkubwa. Yani wewe na shetani, afadhali shetani kuliko wewe. Kwa Mpalange Sunna. Mafirauni nyinyi wana Isaya ndio mnavyoharibu nyumba yangu hivi eh? Si ndio? Sasa nilichosema nikirudi kukila nitakayempa bahasha yake nisimkute mtu mundani. Wana Isaya nyinyi.
Eh? Nielezee mwana.
Mwanangu zake. Kuna Mungu sana. Mchongo mzima ni jana nilivyoenda kwa yule demu.
Eh.
Gesti kakodi yeye. Unaona bwana, nimefika fresh, demu huyo hapa.
Eh.
Tumeingia ndani.
Mm.
Huku na kuanza kumchezea demu anambia, twende kwanza tukaoge. Nikaona sio kesi. Ngoja kwanza, sasa unajua mademu wengine bwana.
Ya.
Kaingia bafuni. Tuko bafuni kule. Akaniambia si simu yangu imeingia SMS, akatoka. Nikawa najirushia rushia maji nini na mngojea mtoto mzuri nianze mambo yangu huko huko. Ushaona?
Mm.
Ila anarudi tu hivi, simu yangu ikaita. Nikasema ngoja nikapokee. Kufika ndo Malkia akapiga sasa hapa. Naongea na simu naona kule SMS imeingia, unajua kama zangu, nikasema ngoja ndere.
Kwenye simu yake yani demu.
Nikasema ngoja ndere.
Eh?
Nikachukua simu nachungulia SMS. Washafika wako getini. Wamefika. Nikasema mbona sielewi, ngoja niende kwenye SMS zingine alizotuma yeye. Kufika, si ndo nikasoma mchongo mzima. Yaani ndo nikaelewa picha lote, nikasema oh, oh. Nikaanza kuvaa suruali chap chap. Chetu chetu. Nikachukua viatu, shati begani, nduki. Ila sasa unajua nani anachezesha mchongo wote?
Eh.
Huyu demu, kidemu fulani kile nilikwambia kinaitwa Zao, kilikujaga kanikazia kazia.
Ah. Zau.
Huyo huyo. Nikajua baba, nilivaa suruali faster. Chap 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 chap, nikaona hapa anachelewa, nikashika viatu na shati. Mari.
Wewe. Mwanangu umepona.
Nikasema sasa sio kesi. Ila kesi kubwa hapa.
Eh.
Nataka umpange yule demu. Mimi nakupa namba yake, unamseti fresh. Na akiingia kwenye ulimbo, Fiesta nota kapigwe. Si ya nchi hii.
Babu, mbona kama umekamia sana mwanangu na wewe.
Ah, babu. Wewe demu ukimwangalia alikuwa na wema na mimi. Nataka watu wakunjue marinda.
Waza sikiza mwanangu. Sikiza askari yangu. Ili hapo limeisha. Limeisha. Na huyo demu hata vocha buku amalizi. Kwa sababu wewe mwenyewe unanijua vizuri. Hakuna ndege utashaye kuruka kwenye ulimbo. Hivi sasa. Sio poa. Samahani dakika moja.
Oya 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 buda. Aye, sho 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 sho. Aye mwanangu. Ulimbo. Si freshi? Poa poa dakika huo mwanangu. Wewe yani wewe mazingira ile yawe kama kawaida yani kama siku zote. Ah, poa poa. Sasa ndio basi. Twende.
Zao. Zao. Zao.
Zao.
Zao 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 zao. Zao. Wewe zao. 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 Zao.
Zao.
Nani? Nani? Zao. Zao. Ya mimi Kanagwa.
Zao.
Kanagwa. Zao. Zao. Ah. Zao.
Zao. Zao. Zao. Amka, amka Zao.
Zao.
Zao. Zao.
Zao.
Zao.
Angalia. Zao. Zao. Sikia, tondo. Nini? Nini?
Kambale kapita.
Kambale. Kambale ndio nani? Sema! Kambale ndio nani?
Ni mkaka fulani hivi anaishi kwa Mpalange. Kwa Mpalange Suna. Ndio.
Sheria. Shega. Zao. Zao.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Oya mboi.
Kama kawa vipi?
Sheria.
Yo. Pange.
Unamjua Kambale?
Okay, wewe zitwe mkolongo sana kuuliza au bora leta madharau.
Ambaye ndo mimi.
Wasikilize. Wewe mwenyewe ana haja sana kumpandilia ndonga na nini wala kumsikiliza kipindi kama vipi tunampandisha, tunamshusha, tunamchekecha. Au mnasemaje?
Poa vipi? Vipi bwana?
Wewe unapoulizwa swali unajibu kwa dharau au si?
Kambale ndo mimi vipi? Kitani chetu, yani hiki kitani chetu afu tunamchukulia poa vipi yani? Vipi?
Unanishika. Unanishika, si ndio? Omboi. Oya, ananishika. Shika mata. Unanijua mimi vizuri. Tulia. Unajibu dharau mbele yangu mimi. Niangalie kwanza. Unajibu dharau mbele yangu mimi. Unanijua mimi vizuri. Kwenye maisha yako cheki kuiona isura hii. Ulipolala, ulipoamka hujawahi kuniota kwenye maisha yako hata siku moja. Nakuuliza swali hapo unanijibu dharau. Wewe mpaka tulia. Wewe shika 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 shika.
Poa poa.
Sogea huko.
Poa poa.
Wewe nimekuita mimi hapa. Unabisha? Unabisha? Kaa chini.
Poa poa.
Kaa chini. Kaa chini.
Poa poa hivi.
Wewe nakwambia kaa chini.
Kaa chini, usimwambie kaa chini, kaa chini. Wewe unachukulia poa. Nimesemaje? Ukae chini, unatulia. Kishanta wewe. Kwa ndo kambalo unajibu dharau. Unatoa dharau. Tula. Mwache, mwache. Unabisha. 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 Wewe angalia hapa wote hamna raia moja anaweza kusogea na kuongea mimi hapa. Kontra unasemaje? Wewe mchumba unasemaje? Unasemaje? Omboi mimi kwenye maisha yangu sio agiza hata siku moja. Wewe mchumba tu unasemaje? Unasemaje? Na kupiga busu mbele ya machizi unasemaje?
Semi kitu.
Unafuata sheria zangu? Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Simama juu. Simama. Machizi wote unatazalao si ndio? Simama, simama. Simama juu. Wewe tulia sasa.
Nasimama basi poa.
Tulia. Mbele ya machizi boti unabishe. Unajua hizi sura ushawahi kuziona kwenye maisha yako. Unatubishia. Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Wewe unachukulia poa na tekilizi, si ndio? Pokoe, pokoe mtoto mdogo. Kisheria, sogea huko. Sogea. Sogea huku, nakwambia sogea huku, unasogea huku. Wewe unatazarau. Wewe unatazarau. Angalia hii sura. Napongea leo niangalie, naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Unasemaje? Naitwa nani?
Bendera chuma.
Wewe mimi siitwi bendera chuma, naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Kishanta inaitwa nani? Naitwa nani? Sema. Tazarau, uleta zao. Kati, kati. Jo, jo, jo hapa.
Basi faster TM, si sheria wewe.
Ah, kwa nyinyi ndio watoto ambao sasa hivi mnakuja mnatuletea sugar guys, ndio? Eh? Nyinyi ndio watoto kwa Mpalange Suna mnatamba ni mtaani, au sio? Wewe. Wewe,
Sasa unaniambia nini? Wewe unanifuta unaniambia nini?
mchumba nini Unakoma.
Nenda vipi bwana? Wasema unaniambia nini? Acha malaya. Wewe vipi mtoto wa kike mzuri tu mchumba mwanangu atukazia sisi? Poa kausha basi.
Sogea. Wewe, mimi mwenzio simpagi mtoto. Sogea.
Poa kausha.
Sogea, sogea hapa, sogea. Simama juu, simama juu. Vua shati, vua shati. Vua shati, vua shati. Vua shati.
Si sheria, si sheria wewe.
Shanta nimelete hapa. Shanta mimi kwa simpendi, mimi hapa simpendi. Vua. Vua.
Changamka.
Saula. Wapiga kelele kwa bi harusi yake. Wewe unaolewa na sisi. Wewe hujawahi kuona watu wenye sura mbaya kwenye maisha yako. Mimi naitwa Ngoma Nago bendera chuma, mlingoti chuma. Hatua hivi. Chekecha. Acha viatu hujaambiwa bebe, chekecha hivi.
Chekecha basi, ushaambiwa chekecha unachekecha.
Kishanta hapo wewe. Oa nyie. Sasa tupendaji mazao hata siku moja, mazao si hatumendi. Watu wadogo kama nyinyi mnaleta mazao kwa sisi sisi. Sisi hata matusi hapa kote. Hamna tai ya moja za kuingilia ugomvi wangu. Mtoto wadogo zangu tulieni kwanza. Sogea huko, kaa mbali kishani. Sogea. Wadogo zangu.
Oya, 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 oya.
Oya, tulipi? Alafu kamwambie bosi wako, bosi kubwa kashachukua mazingira na kila kitu. Sogea juu.
Poa mwanangu, sikiliza nikwambie. Yule Zaki amepigwa pale kijiweni. Nakwambiaje? Wamekuja washikaji fulani wameshiba, wana manyama.
Sasa wakati huo wanampiga Zaki, ina maana kijiweni palikuwa hakuna washikaji wengine nini?
Mwanangu watu wamejaa shazi wanaangalia, hamna mtu atakayesogea. Jamaa limeenda juu hapo hapo wanne si watatu wale.
Sasa hao jamaa ukiangalia ni wa mitaa gani?
Wangu hawafahamiki, jitu lenyewe limepaa juu. Yaani limeenda hewani. Yaani umesikia? Kijiwe kile unapofahamu pale kwenye chips pia pale unapontumaga nikachukue chips pale ukijaga na machura zako mle. Hamna mtu aliyesogea.
Wewe.
Yaani hamna mtu aliyesogea, hamna mtu aliyejibu. Na endapo utakamatwa si itakuwaje?
Poa mwanangu, mimi nimekuelewa. Fresh.
Kwa makini babu anakutafuta wale.
Asante mwanangu. Barida.
Mambo vipi?
Sawa.
Shega. Unamjua Ukishanta?
Eh.
Unapoulizwa unajibu faster. Unamjua? Wewe mshamba. Hapa si ndio umetuambia kwa kishantako.
Yule baba.
Hayupo, kaelekea huko.
Ah. Ametoka muda?
Eh.
Hayupo bro.
Kwa hiyo unatuchukulia sisi poa.
Hamna baba, si unaona pale mlango umefungwa ule pale ule.
Unatuchomesha sisi. Tunapozurura na yeye road unachukulia sawa, unachukulia poa au sio? Wewe ubashe mwingine yuko wapi? Alafu mtu wa kike kuishi na mabasha wawili kama haya inakuwa ukame. Unamficha kishanta. Kama unamficha, nikirudi tena hapa narudi kwa jicho lingine. Nimesemaje?
Sura nyingine.
Na wewe simama juu. Simama juu.
Sema wewe mwenyewe kwenye mazingira mimi kiwembe ninacho, ingewezekana kama vipi tumkekete. Au unasemaje wanangu?
Hivyo hivyo. Chekecha. Oh, mlindeni. Oh, ayo kuzichi. Wewe naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Alafu kwangu haina mfagilie nani. Wewe unamficha huyo kambale. Naondoka. Nikirudi naishi na wewe. Mwenzio kwangu defender kagali ya bichi, mixer michejo. Alafu ukinipeleka polisi mwenzio kama unataka kuniboost charge niwe full. Nikitoka raia na mali zenu mnalia mtaani. Kishanta. Sisi mnajikuta watu wa lawama, nyinyi mnataka lawama na sisi. Nyinyi mnataka lawama, raia mnataka lawama. Alafu sasa kama wao wameanzisha, sisi tunaishi na nyinyi. Jeba mpana afu sheria. Ugali gani?
Habari.
Oya vipi?
Poa.
Kambale yuko wapi?
Bado hajarudi.
Hajarudi. Wewe nani yake?
Ni dada yake tu.
Wewe dada yake. Oya sheria, sheria.
Sheria.
Oya utaira, uchizi, Piga kelele kwa biharusi yako.
Utaira. Uchizi. Wewe.
Hii ya mwanzo mwisho hapo ikati kona. Oye, uchula mimi naishi naye machizi. Afu shega tunashindilia Afu kibampani.
kabisa hivyo yani.
Oya weka tuweke mwanzo mwisho. Tunajaza. Tumwangalie ndani. Oya tuone tuleni wanangu.
Haina shida, haina shida. Oya, ti sheria kaa chini, kaa chini. Ti sheria wewe. Sheria ti amri bila kushurutishwa. Manyonyo.
Tulia mwali wewe.
Tula, tula, tula. Tula, tula wena. Tula wena.
Sheria.
Mtaira.
Oya, sikizia milio, sikizia milio, sikizia milio, sikizia milio. Sikizia nini?
Ndio.
Ya.
Wacha kisema.
Oya wewe.
Sheria.
Sheria.
Miaka mingi nilikuwa na wata.
Oya. Bado huyu, bado huyu.
Kugaigea.
Asante kugaigea bado huyu.
Wewe, bado zamu yetu tuondoke hivi juu. Simama juu.
Inuka basi pata. Ti sheria mwanangu.
Simama wewe. Oh, ukishaambia simama basi.
Simama basi. Mbona kama hivyo? Oya, bora tembelea mikono, tembelea mikono juu usitake ujinga. Twende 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 twende. Huku. Kuwa fasta basi mwanangu.
Oya.
Nini wewe nini?
Taarifa zifike, mwambie mchizi boti ngoma nago bendera chuma mlingoti chuma ndo ameatende, alafu sasa hivi ndo nachekecha. Hisi masela mtaishi na mimi kisela.
Weka mbali. Ulikuwa wapi?
Niulizanaje?
Yaani baba, ungekuwepo leo wewe hapa, ungefanywa bucha.
Nimefanya bocha.
Kumekuja wahuni hapa sio wa nchi hii na wanakutafuta, wana hasira na wewe, sijui hata umewafanya nini.
Sasa wauni mimi mbona washikaji zangu? Na hamna sehemu yoyote ambayo nimekitibua, wauni wanaanzaje kunitafuta?
Yaani wamekuja na mtu hapa, nani yule rafiki yako, nani yule, nani sijui Duli sijui nani, wamemkunguta yani midamu kama yote, yani wamemkunguta. Mimi mwenyewe mpaka nikasema watamuua mbele yangu hapa. Na kutafuta kwake sio kiheri, ile kishari. Wanakutafuta kwa udi na uvumba. Baba, ukikamatika wewe, naomba tu utafuta kukimbilia.
Rafiki yangu Zaki.
Zaki ndiyo.
Okay, poa. Subiri. Muuni naua mtu. Naenda kuua kule muuni zaidi yangu, hata mimi muuni vile vile.
Oya, toka. Oh, unaambiwa toke basi. Afu natoka fast. Msikie. Msikie, msikie. Ulikuwa unaongea nini ndani? Ulikuwa unatamba si ndio? Ulikuwa unasema ndani? Unaongea nini? Mjinga mkubwa wewe. Sasa sikia. Sema ulichokuwa unaongea. Sawa.
Kambale. Wewe ndio bingwa kuteleza. Bingwa ambaye unaishi kwenye tope au sio? Unaletea ugaegae hadi kwenye familia yangu askari. Wewe unajua uchungu wa mdogo wangu? Wewe unajua mazingira ya mdogo wangu askari? Unaleta dharau. Unaleta dharau yule mdogo wangu, unaleteaje dharau mdogo wangu, unaletaje dharau wewe mamboy?
Yeah.
Analetea dharau au sio? Unaleta dharau mamboy. Mamboy. Unajisimama. Ukiwa unaongea na mimi unasimama kama askari mamboy. Angalia haya macho ujue. Hapo mwenzio scorpion kukutoboa macho kwangu kawaida. Kawaida.
Oya. Huyu mwali wa Kizalamu.
Hivyo yani.
Huyu mwali wa Kizalamu.
Mwali
Mwali wa Kizalamu.
Huyu mwali wa Kizalamu.
Mwali wa Kizalamu.
Oya sheria.
Sheria ipingwi sheria.
Oya utaira.
Utaira.
Omboi. Oya tunaishi naye.
Oya wewe tunaishi naye.
Mtoto mdogo sana. Familia yangu ijui wewe. Kambale hujui mimi naishi vipi? Mimi mwenzio Guantanamo mimi sela.
Hizi lawama. Homeboy hizi lawama, afu lawama zenyewe tunaletewa mtaani kisela, unajua hizi lawama. Hizi lawama. Mimi sijawahi kwenda jela hata siku moja, ujue sema mtoto nalipeleka jela, alafu mimi sitaki kuishi maisha mabovu.